Na sio hata wanaenda kwa waganga. Kuna wengine bado wanatumia hirizi na dawa zingine kwa ajili ya kulinda vitu vyao. Wale tulikuwa nao wiki hii siliwaambia. Kuna wengine wanafanya biashara, wanachukua cypress. Cypress ni mdarago, mdarago ni jina ya kwetu huko. Wanaweka chini ya ndizi. Ati cypress inaitanga biashara inakuwa mingi. Ati inafanya watu wanakuwa wapofu kwenda kwa biashara, kununua biashara, kununua maembe huko, wanakuja kwa hii yako, maana wameweka cypress chini ya gunia. Kuna watu walioweka pale cypress chini ya gunia. Tuambiane ukweli, hiyo hata si dhambi, Mungu anajua tu. Tuliwahi weka, mimi niliwahi weka cypress kwa ndizi ya madhari nikaiti inaita watu. Rogeresi inaita vitu kabisa. Watu wanasahau kuenda pale, wanakuja kwa hii ya madhari kununua. Kuna watu sio? Hata hapa kuna wengine wangali na ujinga na upuzi. Ati akikutana na mtoto mvulana hivi anasema hii safari ni mbaya, wacha turudi tuende vizuri. Akikutana na mtoto demu mbele anasema hii safari imeharibika. Ah, hii hakuna kitu utapata huko mbele. Si wako mpaka saa hii. Mkono kwani mkono kwa Mungu msasa. Mimi naenda na mwanamume tu, mkono ya mwanamume. Na anaamini hiyo ujinga kabisa. Ati kazi imeharibika. Kwa nini nilikutana na demu? Aje. Wewe kutana na Yesu. Jana kutana na mikono hiyo, unakutana na mikono gani ulikutana nayo hiyo ambayo inaharibu hesabu zile ulikuwa nazo, ati biashara inaanguka. Hii biashara ule msichana alianza kuja kununua leo viazi yangu mpaka imeoza namna gani? Ati hii nyanya imeharibika kwa sababu huyu baadaye alikuja kununua. Mimi siendai na mkono ya mademu. Aje. Kuwa na imani kwa Jehova ya kwamba hili biashara ninaanzisha ni vidogo, lakini Bwana atanifanya kuwa kikubwa. Nimeanzisha kwa njia ya madharau, watu wamesema haitaenda mbali, lakini na imani kwa Jehova, biashara yangu inaenda kuinuka, biashara yangu inaenda kuwa kubwa. Watu walio na imani kwa Jehova, Bwana anapenda maisha yao, lakini wanaositasita na kuwa na hatehate ya kwamba nilikutana na nani, Bwana apendezi na wao, lakini wenye imani wanaishi kwa imani, wanakula kwa imani, wanatembea kwa imani ya kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona nimedunga kitu mzuri hapo. Naona niko chonjo. Tungekutana na wewe hiyo miaka nikitembea kwa Moraba. Si ungesema tu huyu atakufa kesho. Bwana, mimi kuvaa kiatu ilikuwa ni tabu. Tungepatana na kiatu wapi? Maadhari ilikuwa inatusaidia tu tupatane kiatu. Mara ya mwisho December 25. Sasa kiatu inachoma tarehe hiyo mpaka unaweka kwa mabega hapo naamua hii kitu ni kitu inanifinya bure na tena inanichoma. Natoka kwa nyumba mguu ilikuwa imewasha vizuri, kirudi inaanza kuwa ni kama imechomwa chomwa na maji moto. Ah, hii kitu tena nayo. Tena piga tu mguu, nimezoea mguu. Ulipata wapi kiatu? Nani akupe? Siku moja tu ndio maandishi aliamkaje. Akaninunulia raba. Ilikuwa inaitwa DH. Bwana. Nidunga hiyo kiatu bwana, nikasikia mzuri kiasi. Ah, siku hizi mimi nalalama na viatu wakati mwingine tu. Nitoka huko nimechoka, piga injili maisha haya kidogo wa kitanda. Watanitoa viatu na madam. Tuna imani ya kwamba kesho ni kubwa zaidi ya leo. Na Mungu aliyetuletea leo anajua kesho itafaulu. Haya. Mimi nimekuwa pasta kanisa ya makaratasi Nairobi. Hapa hivi kitu kanisa kingine kubwa siku hizi ni inaitwa Kingston. Ndugu yangu hapa juu yenu hapa Kingston. Tuliunda makaratasi papers juu na chini. Na ile paper niliweka juu nilienda nikaiba mahali. Yesu anisamehe. Sababu sasa singekubali jua ilichome na kuna mahali kitu na unajua iko na kuna kifungu. Ah, nilienda nikafungua nikachukua hiyo kitu bwana. Nikaambia mafundi niwekeni juu jua isinichome bwana. Eh. Ha. Sasa naona nahubiria bwana mahali mataa inawaka nani kama Mungu wa Israeli. Sio makaratasi bwana, ungeona wapi taa ikiwaka makaratasi. Hapa hivi hapa hivi hapa hivi. Shibali. Na si miaka mingi. Miaka 2.5 imepita. Ayo.
Ikiwa Mungu anaweza badilisha hali, hata yako inaweza badilika. Yako inaweza badilika. Wewe ndio unaona ni kama haiwezekani. Weka imani kwa Mungu, acha kusita sita, na uone vile vitu vinabadilika. Mimi ni mdozi siku hizi, unaona hata niko na saa. Sasa ungepata wapi?